Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa nafasi ya kutoa shukrani nikiwa ni mwenyeji wa jambo hili. Ilikuwa inatosha kabisa kusema tunawashukuruni, nikakaa chini, lakini pia kwa sababu waliokuja hapa wanajua faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa haina haja ya kuwashukuru, ila wao wangetushukuru sisi, isipokuwa kwa sababu ya utamaduni tulionao, ukifanya hivyo itakuwa ni viroja. Kwa hiyo, kwa niaba ya Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjari wal Ahmari pamoja na Sheikh wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan bin Musa Kabeke Hudi Hudi na familia zao zote zilizoshiriki katika shughuli hii, zinatoa shukurani za dhati kabisa kwa wote waliohudhuria hadhara hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umepatikana utulivu mkubwa. Tunawashukuruni sana. Tunawashukuru upande wa vijana wa madrasa, tunawashukuru waandishi wa habari wetu wakina Sky Master kutoka Shinyanga, tunakushukuru sana Sheikh Msafiri bin Kitumbo, tunawashukuruni mashehe wote kwa nafasi zenu, tunawashukuruni akina mama. Na safari hii alhamdulillah tumebadili mfumo wa hadhara hii. Miaka yote ilikuwa tunaagiza mwenye vitumbua anakuja navyo, mwenye biskuti anakuja navyo, mwenye jojo anakuja nazo, zinakusanywa hapo, watu wanalambalamba, tunamwagikana. Lakini kwa sababu ya kumtukuza Nabii Muhammad, kwa sababu ya kumsifu Nabii Muhammad, kwa sababu ya kumpendezesha Nabii Muhammad, tukaona hapana, mwaka huu basi tulete tashdidi min al-alam ni tatu. Kwa hiyo atahudhurishwa Mtume hapa baada ya shukrani zao, na waomba mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe majumbani kwenu salama na familia zenu pia. Nifanyia mtima jambo. Na familia zenu pia ziwe msikute ziko salama. Na pia tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, hasa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe busara za kuongoza, ampe hekima na amkinge na shari mbalimbali, yeye na familia yake na mawaziri wake na serikali nzima, pia na mkoa wetu wa Mwanza, mkuu wetu wa mkoa, viongozi wote wa serikali, wabunge, mawaziri. Mwenyezi Mungu awape afya njema na wawe na busara na hekima za kutuongoza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Masasi, dakika 3 kwa ajili ya kutangaza ratiba na jambo uliloelekezwa kulifanya.
Mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba tusikilizane vizuri, na hasa wale wasomaji maulidi, wapenzi wa maulidi, naomba tusikilizane vizuri. Tunatangaza ratiba ya maulidi ambazo tayari tumekwisha ziratibu katika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na huu sasa kwa mji wetu, kwa maelekezo ya shekhe wa mkoa na baraza la mashehe mkoa huu, maulidi zote tunaziratibu pale ofisini na mratibu mkuu ni mimi hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa anafanya maulidi bila kuleta taratibu yake ya tarehe ofisini atatuchanganya.
Na tutamfikiria vinginevyo. Tunachohofia ni ule mkanganyiko. Hadhara kama hii imependeza kwa sababu imekuwa ni moja hapa mjini. Tunapenda hadhara zingine pia ziwe hivi ili zote ziwe na tija. Kwa hiyo tuna hadhara ambazo ziko mbele yetu, na wale ambao hawajatangaza tarehe walete tuingize tarehe zao kwenye ratiba. Ratiba tulionayo ni kama ifuatayo. Leo tarehe 14 tuko hapa, tarehe 9 tulikuwa kwa mjadala Rufiji, lakini tarehe 18 ndio maulidi ya kitaifa itafanyika Bukoba mjini, nayo ina utaratibu. Waislamu wote wapenzi wa Mtume anayetaka kuhudhuria maulidi hayo, utaratibu wa kuratibu wale watakaosafiri unafanyika pale ofisini, katika ofisi ya sheikh wa mkoa. Pia uje unione ama muone sekretari wa ofisi pale, atakuratibu. Gharama za kwenda na kurudi ni shilingi 35,000.
Mnyegere, mnyegere, mnyegere muno, swallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na tarehe ya safari ni tarehe 17 siku ya Jumapili, maulidi ni Jumatatu tarehe 18. Kwa hiyo yeyote ambaye bado hajajiorodhesha na anahitaji kwenda afike ofisini insha Allah, twende pamoja kwenye hadhara hii na tumuunge mkono shehe wetu. Anataka aende na basi mbili kama walivyokuja watu wa Bukoba, walikuja posta tatu. Sasa na sisi twende japo basi mbili zimekubwa tarehe 18, lakini tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 tutakuwa na maulidi makubwa sana pale Nyakato kwa ndugu yetu Alhabibi Sheikh Malekela. Kuna maulidi kubwa itafanyika Nyakato pale Buzuruga tarehe 23. Tukitoka Bukoba tunakuja kupumzika Nyakato.
Naam.
Baada ya hapo tutakuwa na maulidi tarehe 30 ya mwezi wa 11 ambao ni maulidi ya kata ya Kirumba. Mwezi wa 10, tarehe 30 ya mwezi wa 10 tutakuwa kata ya Kirumba kwa Sheikh Abdul Warith na wenzake. Wameandaa jambo kubwa. Maulidi yatafanyika usiku haya. Tarehe 23 itakuwa usiku na tarehe 30 itakuwa usiku. Masjid Shamsia pale Kirumba ndio yatasoma maulidi ya kata. Tarehe 6 ya mwezi wa 11 yatakuwa ni maulidi makubwa pale Madrasa Imam al-Hafshi Igoma kwa Sheikh Masasi. Kwa hiyo tunajua maulidi yale huwa yakoje, lakini yataanza tarehe 5 na tarehe 6 ndipo kwa maulidi yanakamilika pale. Tarehe 6 mchana saa 5 kutakuwa na maulidi kwa Sheikh Njiwa Manga Majanini Nyakato. Anatuomba shehe wa kata huyu tuhudhurie mchana tarehe 6, halafu usiku itakuwa Hafshi. Halafu tarehe 15 na 16 ni maulidi za Majma Ahbabi, zitakuwa zinaanza tarehe 15 na 16, ratiba yao inafahamika. Lakini tarehe 20 tutakuwa na maulidi makubwa kule Kigoma Ujiji pamoja na hauli ya shekhe wetu mzee wetu Sheikh Ibrahim Kabeke. Tunaomba pia tuungane na wenzetu kuhudhuria maulidi haya. Tarehe 13 Masjid Zamzam Nyegezi, tarehe 13 mwezi wa 11. Hii ndio ratiba fupi ya maulidi tulionayo. Jambo la mwisho, mkoa wetu wa Mwanza tunajenga zahanati kila wilaya, na shekhe wa mkoa na baadhi ya mashehe waliweka utaratibu, kila hapa tunahudhuria lazima tuchangie mfuko wa ujenzi vituo vya afya, na ndio maulidi yanatakiwa yawe hivi. Nikuombeni haraka haraka, dakika mbili tu, mwenye 1000, 2000, 5000, 10,000, 20,000, 100,000, 200,000, 300,000, milioni letea.